Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Stars kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa.
Waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tuliambiana, kutakuwa na kwanza leo jioni yale mashindano ya mpira wa kikapu ya nchi nzima yanayodhaminiwa na CRDB yatazinduliwa, yatafunguliwa nami pamoja na nyinyi kwenye uwanja wa Kinangali karibu na uwanja wa ndege. Nawaomba sana kuanzia saa 9 kadri mtakavyoweza tuwe pamoja, na baada ya hapo saa 12 kuelekea saa 1 jioni pale Morena Hotel kutakuwa na mchapalo ambao umedhaminiwa na wenzetu wa CRDB. Nawaomba sana mfike kwa sababu wamefanya maandalizi ya kukata na shoka. Naombeni sana. Hiyo ni leo Ijumaa. Na usiku saa 4 msisahau kuangalia mechi ya Tanzania na Tunisia kama Mheshimiwa Rais alivyotukumbusha. Maana sisi bunge huwa ni washabiki wakubwa sana wa timu ya taifa.